Pale tuna watumishi wa NCAA. Watumishi wa NCAA wanajua sheria zote za eneo lile. Tulitarajia wao wangekuwa wanawaelimisha wananchi kwamba eneo hili ni eneo ambalo ukija hapa upati ardhi ya kujenga, upati ardhi ya kulima, upati shughuli, upati nafasi ya kuanzisha biashara. Lakini nao wenyewe wameanza kujenga huko. Hawa hawataingia kwenye utaratibu huu. Hawa wamevunja sheria. Nataka niwaambie watumishi wa NCAA mliojenga mle, tutaondoa nyumba zenu zote kwa sababu nyie mmevunja sheria. Wale wananchi wale approach yao ni tofauti, kwa sababu wale walienda kama wananchi wa kawaida na wamekaa kwa muda mwingi, na sisi serikali tumeshirikiana nao, wamehifadhi eneo vizuri, lakini hali iliyoko sasa uhifadhi unaweza kuharibika, ndio kwa sababu tumeamua kuwaelimisha na kuwatafutia fursa nzuri zaidi. Sasa watumishi wenzangu wa NCAA, nyie kama wewe unajua umejenga, anza kuondoka mwenyewe. Watumishi wa NCAA, kama umejenga nyumba, anza kuiondoa mwenyewe, ili eneo lile tubaki na wananchi katika kuwaelimisha, na watanaamini kwa response hii wanaokwenda nayo tutaweza kuondoka pole pole. Kwa nataka nieleze hili kwamba namna ambavyo watumishi wa NCAA waliojenga, wanaojijua wamejenga, hao watakuwa wamevunja sheria, lakini wale wananchi hawakuvunja sheria, lakini wale tunaendelea kuelimishana nao. Hili nalo nataka lijulikane.